Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamesomewa mashtaka yao upya kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mbowe na wenzake wamesomewa upya mashtaka yao sita leo Ijumaa mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Washtakiwa baada ya kusomewa mashtaka hayo wamekana kutenda makosa hayo. Washtakiwa baada ya kukana mashtaka hayo, kiongozi wa jopo la upande wa mashtaka wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando ameiomba mahakama hiyo iruhusu washtakiwa wasomewe maelezo ya awali. Washtakiwa hao wamesomewa maelezo ya awali namna walivyodaiwa kutenda makosa yao na wakili wa serikali Tulimanywa Majingo. Baada ya kusomewa maelezo hayo, washtakiwa wamekubali taarifa zao binafsi na wamekana mashtaka yote. Baada ya kusomewa maelezo hayo, washtakiwa wamesomewa idadi ya mashahidi wa upande wa mashtaka ambao ni 24 na vielelezo zaidi ya 19. Kwa upande wa utetezi, wakili Peter Kibatala amesema wanatarajia kuwa na mashahidi 11 wakiwemo washtakiwa wenyewe, huku mashahidi wanne kati yao akiomba mahakama asiwataje majina yao na anwani zao kwa sababu za kiusalama. Kutokana na hali hiyo, Jaji Mustafa Siyani ameahirisha kesi hiyo kwa muda ili apitie vifungu vya sheria kabla ya kuja kutoa uamuzi. Mbowe anashtakiwa pamoja na Alfani Bwire Hassan, Adamu Hassan Kasekwa maarufu kama Adamo na Muhamedi Abililahi Lingwenya ambao wote ni makomando waliofukuzwa kazi jeshini kutokana na sababu mbalimbali. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka sita likiwemo la kukutwa na sare na vifaa vya jeshi la wananchi JWTZ. Wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Agasti mosi na Agasti 5 mwaka huu.
Tulitoa hoja tatu za pingamizi za awali ambazo hoja zote kwa jumla zake zilikuwa zinashambulia hati ya mashtaka na mashtaka kwa ujumla kwamba hajakidhi vigezo kadhaa vya kisheria. Hoja zile zilijadiliwa kuna pande zote na mahakama ikareserve uamuzi wake ambao imeusoma leo tarehe 6 Septemba. Kama mlivyosikia katika maamuzi yake kuhusiana na hoja ya kwanza, mahakama imesema kwa sasa hivi haiwezi kutolea uamuzi hoja ile. Mahakama inahitaji muda zaidi wa kuweza kutafuta rekodi za mijadala ya bunge wakati inajadili na kutunga sheria ya ugaidi. Kwa hiyo ile rekodi inaitwa Hansard kwa lugha ya Kiingereza, sijui kama Kiswahili chake ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji alielekeza kwamba pande zote mbili pamoja na yeye tufanye juhudi ili tuweze kupata hizo rekodi za mijadala ya bunge ili aweze kutolea uamuzi hiyo hoja ya kwanza. Kwa hiyo mahakama imeiacha hiyo hoja bila kufanyiwa uamuzi. Hoja ya pili, Mheshimiwa Jaji ameikubali kwa kiasi fulani, lakini sisi tuliomba kwamba iwapo ataikubali basi aamuru kwamba mashtaka la kwanza, mashtaka matatu kati ya mashtaka sita yafutwe. Lakini Mheshimiwa Jaji au mahakama kwa busara zake imeona kwamba badala ya kuyafuta iwape upande wa mashtaka nafasi ya kwenda kuyarekebisha. Kwa hiyo watakwenda kuyarekebisha zile kasoro ambazo sisi tumeziainisha. Sisi tulisema ni kasoro za msingi sana ambazo haziwezi kurekebishika, lakini kama mahakama imeona tofauti. Hoja ya tatu ya kwamba mashtaka yamejirudia rudia, mahakama imeikataa kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, glasi ilikuwa nusu imejaa, the glass was half full. Sasa baada ya uamuzi huo washtakiwa wameomba kuzungumza na mahakama na wakaiarifu mahakama kwamba wao kwa maoni yao hawaridhiki na mwenendo unavyokwenda, na wametoa sababu kadhaa, labda pengine ndo kama hizo za kwamba labda wanaona kwamba pengine kutoa nafasi ya marekebisho na nini labda ni shida. Kwa hiyo wametoa hoja kadhaa za mwisho wa siku wameomba Mheshimiwa Jaji katika shauri hili ajitoe, na Mheshimiwa Jaji kwa busara kabisa amekubali kujitoa, na kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa muda mpaka pale uongozi wa mahakama utakapompangia jaji mwingine ambaye sasa ataendelea na kesi hii kuanzia pale ilipoishia.
Yule hapa nataka picha mtumie. Sio nataka picha mtumie. Ah, pwani kabisa. Tazama sasa jamaa.
Hadi lini?
Nataka picha mtumishi. Nataka picha mtumishi. Kwani kabisa. Tazama sasa jamani.
Mwenyekiti, shikamoo. Hadi lini?
Nataka picha mtumishi. Nataka picha mtumishi. Kwani kabisa. Tazama sasa jamani.
Mwenyekiti, shikamoo. Hadi lini?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.